Kwa hiyo ndo mnataka kuniua? Basi niueni kiukweli kweli.
Oh. Bado unazungumzia kufa tu eh? Basi hutokufa leo. Utakufa taratibu taratibu hapa hapa kwangu. Sawa? Bodyguard, pelekeni chumba cha juu. Msimpe chochote mpaka mimi nitaposema, sawa? Sawa. Peleka.
Na nilichokifanya sasa, nimempigia simu Brenda nikaambia sisi tunaondoka kesho, hatuondoki leo. Hembe.
Na Brenda kimpigia Regina simu je?
Sikiliza nikwambie, kuwa muelewa. Regina anaishi nyumbani kwao. Aamke asubuhi, ajiandae. So unajua yule mama mjamzito mpaka ajiandae amalize. Akiamka asubuhi mama anakuta ndege ishakwea, ishapepea.
Kama nakuona shoga yangu.
Jamani, poleni kwa kuwachelewesha.
Mbona mnastuka kumuona Regina? Nilimwambia aje asije akachelewa bure. Karibu.
Asante. Brenda simuoni. Brenda asije akawa anajua safari ni kesho, kwa sababu mimi alinitumia message akaniambia safari ni kesho.
Huyu Brenda
nimeshampigia simu. She's coming.
Hatuwezi kumsubiri. Tumepewa lift na mwenyewe anataka mchukue mtu hapo posta. Kwa hiyo inabidi tuondoke.
Hamna haja ya kurudi nyumbani, si kwenda kuchukua mabegi, si kufanya nini. Twende picnic. Wala twende likizo. Tunaenda kikazi. Kwa hiyo hivi hivi mlivyo tutaondoka kuelekea Zanzibar. Hebu niambie, mmeshaandaa usafiri?
Uko tayari afande?
Uko tayari?
Ndio afande.
Mtakaa mahabusu kwa muda tu ili utaratibu wa kuwachukua hapa kuondoka kwenda Zanzibar. Sisi tutawafunga pingu tukielekea Zanzibar, eh? Tutakuwa marafiki tu, kwa hiyo msihofu, ila kwa sasa hivi mtakaa mahabusu kwanza kusubiria. Muda wote tutaondoka kuelekea Zanzibar. Sawa?
Sorry.
Unataka kuniua?
Eliza, huelewi tu. Huelewi tu Eliza.
Toka. Toka.
Toka nami
Yatapita majaribu yasirudi tena.